Katika mada ya mwisho leo kwenye RECAP na Mando bwana, tunaye Cassper Nyovest. Cassper Nyovest alifanya show Tanzania, na alivyokuja mara kwanza airport alifanywa interview na waandishi pale airport, akaambiwa wataje wasanii wanaofahamu Tanzania. Marapa akasema marapa wafahamu, lakini wasanii wanaowafahamu ni Diamond, Harmonize, Marioo na DJ Vasily ambao ni DJ wa Diamond. Na Vasily kwa sababu ni ana mingo nao sana, kwa hiyo lazima mfahamu. Sio kitu kibaya, kwa sababu mimi hata leo nikwambia nitajie wasanii wa South Africa wanaowafahamu, utanitajia watano wangapi ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo not bad issue. Ila story ilikuja siku ya baada ya show, akafanywa interview na Rick Media, akaambiwa ataje wimbo wa Tanzania anaofahamu, akasema kiukweli siufahamu huo wimbo. Sifahamu wimbo wowote. Niliona reaction ya Watanzania wengi walikasirika sana. Alafu huyo mtu anayesema hivyo, kumbuka alisema nyimbo ya Marioo imefanya vizuri, imeenda zaidi. Unaelewa? Akili mtu wangu iko hivyo. Wale wenzetu wanasupport sana vitu vyao. Nilitaja hapa. Kwa sasa hivi Kongo ni kubwa sana kimziki. Kubwa, ile ni kongwe kimziki. Lakini currently wasanii wengi wazuri wanaofanya vizuri, Kongo haiwezi kufanisha na Tanzania. Tanzania kuna namna inaweza ikaipita hata Kongo Afrika kimziki. Sisi tunafanya mziki mkubwa sana. Nigeria, South Africa, Ghana, Tanzania, Kongo, mataifa matano ambayo yanafanya vizuri kimziki kusini mwa jangwa la Sahara. Matano Tanzania kwenye top 5 ya wasanii nchi ya kimziki Tanzania imo. Sasa kama nchi tano kimziki Tanzania imo, huyo nani Cassper Nyovest na amefanya kazi na Diamond. Leo nakwambia hafahamu nyimbo yote ya msanii kutoka Tanzania. Kwanza uongo. Wale wanajua kabisa anafanyia interview tena mbali sana. Hawezi kuwapigia promo wasanii wenu wala nyimbo zenu. Hawezi. Hiyo ndio shida ya Waafrika. Ungekuwa msanii wa Marekani ukimtajia atataja ngoma ya Wizkid, ya Burna Boy, ya Davido, ya nani na nani na nani, Asake na nani. Lakini sisi wa Afrika, niamini mimi, kuna kampeni chini chini zinaendelea. Kampeni chini chini zinaendelea hasa kuhusu muziki wetu wa Bongo Flava. Tusipokuwa makini sisi kama ndio mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, tutaua muziki wetu. Kwa sababu tu sisi tunapenda kunyanyapaa vitu vyetu, eti tuwape airtime wa Nigeria. Wale wale wa Nigeria hawatutaki. Hiyo ndio shida ya sisi. Sisi tatizo liko wapi? Wa Nigeria hawataki kutusikia kabisa wa Tanzania. Wale wale wa Nigeria zinatoka kwenye list of top 10 wasanii wa Afrika, hamjui Diamond, halafu wao ndio walikuwa wanalalamika Diamond anakopi nyimbo zao na anakopi mavazi. Ila kwenye kukopi wanamfahamu. Ikija kwenye mitandaoni kuonyesha kwamba Diamond ni msanii mkubwa, hawamfahamu. Serious? Yaani wewe mwenyewe unajiuliza unasema, "Hey, kuna tatizo liko chini. Yaani kuna shida inaendelea. Kuna issue iko nyuma ya carpet." Ndio yale maneno ya Diamond anasema Nigeria hawezi kukupa, yaani wale wana wivu. Sisi tukiambiwa tukiwa huku waga hatuamini. Lakini hata fanya research mitandaoni, just angalia watu wanavyonyanyapaa muziki wetu wa Bongo Flava. Halafu wao shu shuku shu wanaicheza. Single again wanaicheza. The bullshit bro. Kwa hiyo sisi tusipokuwa makini na muziki wetu, tutaua wenyewe muziki. Tunapenda kusupport vyao, ila wao hawataki kusupport vya kwetu. Aliulizwa swali Patoranking, nyimbo za Tanzania, akasema yani Nigeria kuna wasanii zaidi ya 1000 ngapi? Yaani mpaka uje usikie nyimbo ya Mtanzania apigwa ni changamoto, labda Diamond anaweza akacheza kwa sababu amefanya kazi na Nigeria. Simple, kashamaliza. Huyo ni msanii mkubwa anaitwa Patoranking anakuambia hivyo. Kwa sababu Diamond amefanya kazi na wasanii wa Nigeria, anaweza kumsikia Diamond kidogo basi. Hatuelewi. Sasa hivi ndio ambao watu wanakuja, tunawaleta wenyewe Tanzania, wanalipwa na Watanzania, halafu wanatukataa vile vile. Ni vitu vya kuwa nao makini sana. Hata sisi tukiwa na kampeni zetu mitandaoni, anatokea Wizkid tunasema hapana. Anatokea Burna Boy anasema nope. Anatokea Davido nope. Diamond yes number 1, Harmonize number 2, labda Alikiba number 1. Alikiba number 2. Unaelewa? Tunawapa airtime wasanii wetu. Hii ndio fahari yetu yani. Hakuna namna. Huyo Burna Boy hata hawana time na Tanzania. Sisi wasanii wetu hawa ndio wa kwetu, hii ndio fahari yetu. Ndio wanatufanya sisi tunakesha kwenye maklabu, tunacheza nyimbo za wasanii wetu.
Tunakuwa proud na wasanii wetu. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya kuheshimisha mziki wetu. Cassper Nyovest kuongea hivyo haimaanishi ni kweli. Nani anamjua Cassper Tanzania? Wanaowajua ni wale watu wanaofuatilia mziki. Lakini watu wa chini hakuna mtu anamjua. Uzungumza hata namba 10, nyumba 10. Cassper nani? Hakuna anamjua. Diamond kafanya kazi na kina AKA, Focalist, wote zimefanya vizuri. Leo hamjui. Unaelewa? Akili kichwani. Kafanya naye kolabo. Leo hajui hata nyimbo yoyote ya Diamond. Sasa kati ya Diamond na Cassper nani yuko juu kimuziki? Yeye hata hawezi kufanya research. Yeye na Diamond nani yuko juu kimuziki? Yeye hata research ndogo tu hawezi kuifanya. Ajabu. Ndio maana nimewambieni kampeni hii ya kutokomeza Bongo Flava sisi wenyewe tunaisupport Tanzania. Eti ho atawajuaje na wasanii mnaimba matikiti kudondoka? Yaani Mtanzania anaposti hivyo. Eti nyie nyimbo zenu tu matikiti kudondoka. Atawajuaje? Unawaza ujumbe. Wewe unajua nyimbo za kina Shwala zile, Team Shwala wanamaanisha nini wanavyoimba? Unajua maana yake wanachoimba? Amapiano it's about beats, sio maneno. Ni ujinga ujinga tu unaimbwa ndani. Lakini light ungekuwa unajua Kizulu wanaimba kitu gani, usingekuwa unaponda matikiti kudondoka. Kwa hiyo sisi lazima tuwe makini sana kusupport muziki wetu huu wa Bongo Flava. Nao tuko kwenye ramani, tusije tukatolewa kwenye ramani. Tusije tukatolewa kwenye ramani tena na baadhi ya watu ambao hawana faida yoyote kwenye muziki wetu. Tuendelee kupushi muziki huu wa Bongo Flava. Billboard wanatufahamu. Cassper ni nani? Yaani wewe humjui msanii ambaye ndio msanii aliyoshinda tuzo nyingi za MTV EMA Africa. Hata yeye hana. Yaani huyo Cassper hana MTV hata hii. Diamond ana tatu. Hata huyo humjui. Yaani ukitaja pale wasanii wenye tuzo nyingi za MTV EMA Africa ambao zinatolewa Ulaya au Marekani, Diamond anaongoza namba 1 pale. Hata msanii ambaye ana subscriber wengi YouTube, yeye. Msanii mwenye viewers wengi, yeye. Cassper eti hamjui. Who is Cassper? Yaani Cassper ni nani kwenye muziki wetu? Ni nani? Yaani tumwamini yeye. Who is the Cassper bro? Kwa hiyo sisi tusitolewe kwenye reli. Yaani umeona tu watu wa trend eti mtandaoni Twitter wapi eti oh, mnaimba nini mpaka mfahamike? Wasanii wa Tanzania waimbi chochote. Alafu wewe kwenye simu yako umejaza nyimbo za Tanzania. Aibu. Nyimbo yenyewe ya Cassper huna hata hii. Hata moja eti unamsupport Cassper. Kwa hiyo mwisho wa siku hizi kampeni zinazoendelea na mataifa haya ambayo wanaamini kabisa Bongo Flava inakuja ku take over, tuwe nazo makini sana. Tuwe na makini sana na hao watu. Tukiunga reli pa, si wenyewe tunatoka kwenye reli bila kujua. Kwa hiyo sisi ndio tuwe makini zaidi na muziki wetu. Tulinde muziki wa Bongo Flava. Hii ndio fahari yetu. Hii ndio inawatetemesha. Hii ndio inawatetemesha mataifa mengine. Wanajua hii Tanzania hawa wabaya. Tanzania wabaya. Kwa hiyo tuendelee kuwapa airtime hivi, wanatupita na tutawapita kweli. Sisi tukikaa Wizkid, Davido, Burna Boy, Wizkid ni kweli. Lakini wale ambao nyinyi mnawasupport, nyie hawapendi, hawasupportini nyie. Hayo ndio akili muitumie sasa. Kwa hiyo ni akili kichwani kwetu. Tusitolewe kwenye reli kwenye muziki wetu. Tusupport muziki huu. Huu muziki utafika mbali sana. Muziki unaenda international. Tuwe makini sana na watu kutoka nje. Sisi hatutaki wao watusikilize. Sisi tunataka muziki ambao utaenda mbali huko. Sio lazima Cassper asikilize.